Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, kwa jina naitwa Mary Emmanuel Molel, ni mkurugenzi wa Kismaty Media Company na mratibu wa zoezi hili la tour utalii wa ndani. Na tulifanya hivi kwa sababu tumeona wageni sasa hivi hawawezi kufika katika nchi yetu ya Tanzania, na tukaona ni wengi ambao wanatamani kuja, sisi wenyeji. Nikasema sasa basi tuunde platform ya kuelimisha jamii kuhusu utalii wa ndani, na tuliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Hata leo vile mmeona tulikuwa tuna trip mbili. Tulianza trip ya kwanza ambayo ni day trip kama vile mmeona, ambayo trip ya kwanza tumekuja huko Tarangire na tumefanikiwa, tumeona vitu vizuri, na pia hata wageni wote ambao tumewaleta ambao ni wenyeji utalii wa ndani wamefurahi, wameappreciate kwa zoezi ile ambayo tumelifanya. Na pia mwezi huu kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 22 tutafanya tena utalii wa ndani kwa siku 3 ambazo ni za kulala, kwa sababu most of them waliweza tena kupunguza, kubadilisha changing, walibadilisha changing kwenye gia, wakasema kwamba sisi tunataka basi utalii wa ndani, yani wakija huku waweke camp kabisa, waangalie kuna wale wanyama ambao wanapatikana pia usiku, kuna mawindo ya usiku na mawindo ya mchana. Kwa hiyo walikuwa wanataka yani kujua undani kuhusu utalii wa ndani. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa hivyo, tukawagawa kimakundi. Leo tumefanikiwa kuwaleta day trip ambayo ni Tarangire, lakini wiki ambayo inakuja ambayo ni mwezi huu tutafanya pia utalii wa ndani kwa mikoa mingine tofauti, lakini itakuwa ni siku zaidi ya moja ambayo ni siku 3. Hatuendi na kurudi, tunaenda na pia tunalala kama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yeah.
Okay, kama Kismaty Media, inawezekana mtu mwingine kwa sababu tayari umeshaanza hivi akaweza akasema unafanya kwa sababu unaweza, lakini nini wito wako kwa serikali, kwa sababu pia ili iweze kutambua watu wa ndani ambao wanaendelea kufanya mambo mazuri kwa ajili ya kuhamasisha pia Watanzania kufika kwenye mbuga zao?
Okay. Mimi naona serikali washaanza kufanya hivyo kabla ya kwetu sisi, lakini unakuta wapokeaji ambao ndio sisi tunakuwa na ugumu wa kufanya ile hii kazi, kwa sababu utalii wa ndani TANAPA kama TANAPA wametangaza kwenye vyombo vya habari, kwenye semina mbalimbali, na wakurugenzi pamoja na viongozi mbalimbali walikuwa wameshaanza kuongea kuhusu swala la utalii wa ndani. Sasa mimi ambaye nimepokea, kwa sababu mimi labda ndo wa kwanza kulipokea hili, ndio nimefanya kwa action kwamba tuna support serikali walichokifanya. Mimi sito hila, yani mimi natoa support kwa serikali walichokifanya, kwa sababu utalii wa ndani, uangalia nchi za kwetu tu hapo jirani Kenya na Uganda, utalii wa ndani umekuwa wa kasi sana. Japokuwa sasa hivi wageni hawaji katika nchi zao, lakini utalii wa ndani umekuwa wa kasi kubwa. Kwa hata sekta ya utalii nchini Kenya haujaterereka. Lakini huku tunawaona kama vile nyinyi ni mashuhuda, hamjaona white man ambaye ni wazungu, kwa sababu sasa hivi hili janga la corona. Lakini tungekuwa sasa Tanzania tunakuja kwa kasi, hata ile gap ya wazungu tusingeona ni kitu, kwa sababu tulikuwa tungefanya utalii wa ndani kama vile tunavyokwenda kwenye wedding party zozote na shughuli zozote za kijamii. Kwa hiyo mimi si, yani nasema tu serikali isistop kuwa advertise kila siku, yani kuendelea kutangaza kwa Tanzania kila siku. Unajua hii ni kumbukumbu pia. Lakini sisi tunavyofanya hivyo kama jamii na serikali pia itusupport ili tuweze kufanikiwa zaidi, na pia watu waone kama utalii wa ndani pia ni sehemu ya ajira kama ajira nyingine.
Wengi wanashindwa kwa sababu ya gharama. Makampuni mengi yanaleta watu kwa gharama. Wewe unasifiwa kwamba kampuni yako imeleta watu kwa bei nafuu. Kwa nini unafanya hivyo?
Ya, nilifanya hivyo kwa sababu ni najua for the beginning you have to, yani kwa mwanzo natakiwa mimi nianze sasa kufanya kama promotion. Mimi kama kampuni yangu ilijitolea kwa kutoa sponsor, kwa sababu hamna kampuni hata moja inaweza kufanya kitendo ambacho mimi nimekifanya. Kwanza tumesubutu, tumeriski, na hatufanyi kwa sababu ya faida au kwa sababu ya biashara. Tulikuwa tunafanya kama promotion na advertisement. Huko tunakokwenda tuangalie sasa zile gharama ambayo ni husika, na gharama husika hatutaki kumminya Mtanzania. Tunaangalia pia na situation nzima. Ili zoezi ni kwamba ndo mwanzo na zinaendelea mpaka hata hiyo siku hiyo, hata nilisema tunaendelea na tutaanza kuelimisha jamii kwa jamii ili waone ni sehemu ya biashara na ni sehemu pia ya ajira, na kila mmoja aweze kulifanya. Na tunaweza kutoa elimu kwa wale makampuni ambao walikuwa wamedili tu na utalii wa nje, basi wa mix, yani wachanganye na utalii wa ndani, ili basi wasiweze kupaki tu magari. Na sio makampuni mengi ya tourism sasa hivi wamefunga, haitakiwa wafunge sasa hivi. Huu ndio wakati wao kufanya kazi, kuelimisha jamii. Tutatangaza kwenye makanisa, mikongamano ya sehemu yoyote, vijana, semina mbalimbali tutakuwa tunazifanya sasa huku, ili tutoe elimu ya semina kwa ajili ya vijana na tutoe pia elimu ya utalii wa ndani.
Kwa majina naitwa Immaculate JM au watu wamenizoea kwa jina la Mama Zinduka. Na bahati kwa kweli leo nimeweza kutembelea mbuga za wanyama, tunasema ni utalii wa ndani. Nimeona wanyama wengi, nimeona mandhari nzuri, kwa kweli vivutio ni vingi sana ambavyo nimeviona. Nimeweza kuona tembo wakiwa na msafara mkubwa, nimeona migration ikitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kweli nimefurahi sana na natamani watu wengi waweze kuja kuona utalii wa ndani. Hiki ndio kipindi kizuri kwa sababu watu wa international sasa hivi wamepungua kama mnavyoona. Kwa kweli tour ilivyokwenda, Waafrika ndio wengi zaidi, Watanzania wenyewe wameamua sasa hivi kuwa kutembelea mbuga za wanyama.
Na labda pengine wewe kama mtalii, changamoto gani umeziona? Kwa sababu pengine pamoja na kwamba kuna wanyama na watu wanatembelea, lakini pengine kuna changamoto ambazo umeona ambazo zinaweza kuwa kikwazo kwa mtalii.
Kwa mtalii sasa hivi changamoto ambazo nimeziona ni kwamba nafikiri wageni wamepungua sana. Wageni wamepungua sana na nafikiri hiyo ni changamoto mojawapo, lakini wanyama wako wengi nafikiri kwa sababu hawapati disturbance yoyote porini kule.
Kuhusiana na miundombinu,
Miundombinu iko vizuri kabisa, barabara zimechongwa na nimeona, yani kwa kweli sijaona changamoto yoyote kubwa katika swala zima la kuingia porini na kadhalika, lakini nilichokiona tu ni kwamba wageni wamepungua sana. Kwa hiyo tujitahidi sisi wenyewe kufanya utalii wa ndani. Ukiangalia nimevaa kofia ya CRDB, nafikiri kuna wateja wengi kule, wakina mama, wakina nani. Ningefurahi sana kama wangehamasishwa basi wakaweza kuwaambia hata wateja wao wale kuweza kufika katika mbuga hizi za wanyama kama utalii wa ndani.
wadau kama Kismaty Media unazungumziaje, lakini pia ili kuendelea kupewa nguvu, lakini pia wananchi kufahamu kwamba wanaweza kutumia wadau kama hao ili kuweza kufikia haya ambayo umeyaona leo?
Namsifu sana Kismaty TV kwa kuamua kuandaa tour hii, na ningeomba wadau ambao ni serikali kuweza kumwangalia huyu Kismaty TV kitu alichofanya cha ubunifu cha kuanzisha utalii wa ndani, ili waweze kumpa nguvu zaidi na kuweza kumobilize watu wengi kuja kuona vivutio vyetu wenyewe sisi wa Tanzania ambao hatuna uzoefu wa kuweza kuja kuviona.
Thank you very much. My name is Lumumba. My nickname is Mzungu. I'm happy to be today in Tarangire with Kismaty TV because I know there in town there are some people here hire some cars, but I'm among who chosen to be here and my car to be taken by Kismaty. So I just thank them and I appreciate them. What I believe, if you travel with Kismaty, there are something that you get and there are something that you enjoy, because today we enjoyed enough. I do say thank you very much and God bless you.
Great.
Alice Gaudens Mbaga. Ni kwenye safari hii, ni moja ya mratibu katika safari hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuja kwa wingi sana. Vijana tumeonyesha kwamba tunataka kweli kujua Tanzania yetu. Tunasema kauli mbiu kwamba mimi na Tanzania yetu. Pia mimi ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Niliweza kutia nia ya ubunge UVCCM mkoa wa Arusha, lakini pia ni mheshimiwa mbunge la bunge la Umoja wa Afrika Mashariki. Nimefurahi kuwepo sehemu hii mimi pamoja na mwenzangu Mary Kismat. Napenda kukushukuru sana, napenda ushirikiano wetu. Lakini kingine zaidi, napenda kuwaasa Watanzania tusikae nyumbani tukaangalia kwenye TV. Tutoke manyumbani kwetu, tuje tuone wanyama, tuje tuone uumbaji wa Mungu, tuje tuone ni nini tunacho ndani ya Tanzania, tuna kitu gani, tuje tuongeze pato la taifa, kwa sababu Watanzania tunalipa asilimia kidogo sana kuliko tunavyodhani. Watu wanadhani kwamba kutoka manyumbani kuja kwenye hifadhi za taifa ni kwamba ni gharama kubwa. Hapana, mimi napenda kusema kwamba ni gharama ndogo, kwa sababu TANAPA, shirika letu la hifadhi za taifa, wametangaza na kabisa kwamba asilimia ya Mtanzania ni kiasi fulani na asilimia ya mgeni ni kiasi fulani. Nimependa kufurahi zaidi kwamba Watanzania tunachangia pato dogo sana la taifa. Mwanafunzi ni 1500, mtu mzima Kuanzia miaka 18 kupanda juu ni 11,800. Kwa hiyo Tanzania ni nchi yetu, tunaipenda Tanzania. Mungu ibariki Tanzania.
Ni mwanafunzi katika chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti. Pia nasomea sheria diploma. Nimefurahi sana kuja pamoja na Kismaty TV kuja kutembelea mbuga za wanyama Tarangire. Nimeenjoy, nimeweza kuona tembo, nimeweza kuona pundamilia na baadhi ya wanyama wengi sana. Na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kismaty. Pia naweza kuwahamasisha vijana wenzangu wa chuo ambao chuo chetu na pamoja na vyuo vingine. Napenda kuwashauri waje kutembelea mbuga za wanyama kwani kuna faida kubwa. Tumeweza kuona tabia mbalimbali za wanyama wengi, tumeweza kuenjoy.
Lakini I've enjoyed the trip. Nimefurahia vizuri, nimeona wanyama wale ambao nilikuwa nataka kuwaona, japo kuna wachache sikuwaona, lakini I think next time nitawaona.
Lakini umefika hapa sasa hivi wageni wengi hawapo. Sasa hivi unakutana pia na Watanzania wengi kwa ujumla. Unawahamasisha nini wakati kipindi hiki ambapo wageni bado hawajaanza kufika? Unawahamasisha nini Watanzania?
Yes, ni jambo zuri kutembelea mbuga zetu, tujue kwamba hazina yetu ya taifa ni nini tulicho nacho. Kwa hivyo ninawahamasisha Watanzania wenzangu na rafiki wapenda maendeleo kwa taifa wakaribia kwenye mbuga zetu za wanyama kama Tarangire National Park, wajionee utalii wa ndani, wajionee wanyama wetu ambao wazungu wanatoka mbali kuja kuwaona, lakini kuna Watanzania hapa hawajapata nafasi ya kuona hivyo, labda ni kwa uvivu ama nini, lakini ni nzuri kweli, vizuri sana.
Wengine wanaogopa gharama. Wewe leo umekuja hapa ni Mtanzania ambaye naona tunaweza kusema ni wa hali ya kawaida tu, lakini umeweza kumudu hapa. Unazungumziaje hilo?
Fact ni kwamba gharama za kutembelea zinatofautiana kulingana na kampuni zinazowaleta, lakini kwa Kismaty Advert Media Company ina gharama nafuu mno. Nimekuja kwa gharama nafuu, nimeenjoy, nimepata lunchbox safi, nimekula, nimeshiba, nimekunywa na maji, so nimeenjoy trip sana, yeah.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.